Kwenye gari? Hebu kaa basi hapo, kaa kwanza, kaa. Yaani unaniigizia au unachosema ni kweli? Yaani wamekupokonya gari?
Oh, wamenipokonya gari, wameniteka, wamenipokonya gari.
Oh my God. Yaani ulikuwa wapi mpaka wakakupokonya gari? Ulikuwa wapi?
Niko maeneo huko juu, huko juu Chiba.
Chibaka. Yaani imekuwaje mpaka wanakupokonya gari?
Mimi sielewi.
Au watu ukiwaona unaweza kuwafahamu? Unawakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Unaweza ukanielekeza jinsi wapoje?
Mmoja alikuwa amevaa kitambaa, mwingine alikuwa amevaa maeleni maeleni hivi.
Basi tulia bibi, relax. Usijali, mimi hawa watu nawajua. Nitawafuata. Gari itarudi na kuwaita. Sawa? Usilie. Kama watu wenyewe ni hao, nitawafuata, usijali. Gari itarudi. Sawa? Sawa. Haya.
Unajua nini mwanangu? Mazingira jana mwanangu sio poa. Si unajua zile. Mwanangu jana tuliingia pale ndichi mwanangu afu nikakuta ule mtoto kwenye ile ndinga kwa. Ai mwanangu nilimtamani mwanangu nilitaka nipige hata kiboko mwanangu. Hana mtoto nikimwangalia angalia fulani namuona kama Hamisa Mobetto iko hivi. Alafu kwa nyuma nyuma hivi namuona kama ile shilole shilole hivi alafu kama naona ile mioya hivi mwanangu. Sema mwanangu na ule mchumba mwanangu sio poa.
Sikiza ndugu yangu, sio. Hizo unazozileta wewe ni tamaa. Hizo ni tamaa dogo, afu toka kitambo mimi nakukataza mdogo wangu. Mwisho siku mimi nitakukataa afu tunaona mimi sifai. Umesikia mdogo wangu? Kwenye misheni kama hizo ukitanguza mambo kama hii unamkaribisha shetani. Acha ufala wewe.
Oi, sikia nikupange mwanangu. Wote tunaongelea mazingira ya Mungu hapo siweke kabisa mwanangu. Sikia nikupange. Mazingira ya Mungu kwenye mazingira yetu kausha.
Acha ufala bwana, Mungu ndio kila kitu. Mtangulize Mungu kwa kila kitu. Mimi kutoka maskani hapo naomba dua. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie nikakabe fresh nisikamatwe. Alafu unasema nini? Acha ufala wewe bwege wewe.
Sema nini mwanangu? Tuongee mazingira yote lakini mwanangu usiniite bwege nitakubadilikia dakika 0 tu ba mdogo.
Bwana mdogo unanitishia. Bwana mdogo unanitishia. Sikiliza bwana mdogo, usilete habari za Dar es Salaam hapa chali yangu usi. Usilete habari za Dar es Salaam wala chips wale watoto wa mama wale. Ukizingua na kusielesha babu nakutia mabisibisi mwili mzima. Mimi ndo dodonda. Tena kuchana mdogo wangu.
Sema unaleta mapepe.
Sema nini? Tuachane na yote. 9 10.
Tulia, tulia kwanza. Mbona unaleta mapepe?
Achana nayo bwana. Kausha bwana. Tuliza ngendembo bwana.
Mwanangu, usitake unipandishe mashetani yangu basi kausha. Si unajua zile, afu hiyo chini yako mwenyewe unaoivaa mwanangu naweza kando silaha yako hiyo hiyo akufungia.
Sikiliza chali yangu babu, achana hizo pigo hizo. Sasa sikiliza, jana umenifurahisha kinoma babu. Jana tumefanya mchongo fresh mwanangu, yaani yule elimu mwanangu kuchukua ile ndinga babu tumechukua. Alafu nilikuwa sikuamini amini.
Wewe sema nini mwanangu? Ni mazingira fulani mwanangu. Ah, sio poa sema nini mwanangu sasa mwanangu chuma kama nimemuelewa leo mwanangu kwa ningemwachia ile ndinga mwanangu.
Alafu nishakwambia mwana leo mademu, unajua kupenda mademu hapo kufanya kazi. Babu mimi kwetu kwa ajili ya mission hapa babu, sio kupenda mademu babu, acha ufala babu. Mademu baadaye babu, tufanye mission kwanza, mademu baadaye. Sasa sikiliza babu. I have new idea.
Oh, sikia.
You know good idea. Oh. Sasa sikiliza babu, umesikia? Unajua hapa boda Tunduma babu. Tayari washatusanukia wao. Sasa sikiliza, kwa sasa hivi tufike upande wa pili ng'ambo na Konde babu. Unajua kule Zambia kule babu. Yaani mwanangu yeye amini kwamba kwa nini mwanangu ni mademu wa Kizambia wanatushobokea sisi madume wa Kibongo yani. Yaani sisi tabia kuwapata mie tunatoa chips kavu tu mwanangu, unachukua kila kitu, mzigo unachukua. Lakini wana mameni wa Kizambia kuwachukua madada zetu wa Kibongo wanatumia mkwanja mrefu sana kuwapata.
Sema nini mwanangu?
Niseme nini?
Kuna mazingira fulani hivi si unajua zile. Nataka tuingie hapo ndichi, si unajua? Alafu mazingira yako huku mtaani kwenu ndo unapaelewa. Sawa. Kwa nipangilie mazingira tunaanza hivi hivi na hivi na hivi.
Nimeshakupanga mwanangu mchongo.
Sikia sasa si basi mbona mapepe mwanangu, mbona mapepe tula mfeto.
Flenga nakusikia babu, wewe nipange sasa. Maneno mengi ya nini babu wewe, peleche peleche nyingi za nini babu?
Sasa
Hizo ngonjera tu.
sikia. Sikia.
Niyo kwamba tunakwenda Konde Zambia babu, kuna klabu moja inaitwa Kilimosi. Kuna mabwege kibao babu. Yaani kuna madosi kutoka Zambia huko zaidi zaidi Lusaka sio na nini na nini mwanangu. Ni washamba kinoma babu. Yaani watu tumewaferesha babu. Sikiliza mwanangu.
Eh?
Wewe.
Wo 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 wo.
Naam.
Kama nilivyokuambia, nimekuja hapa nilivyokupigia simu. Nimeona kwanza performance yako ya mazoezi iko safi kabisa. Na ujio kuja kwako hapa unahitajika uondoke uende Thailand.
Hii ni habari njema bosi.
Ya, nilikuwa napenda kusikia namna hiyo. Unatakiwa uende ukatuwakilishe Thailand. Na kwenda kutuwakilisha Thailand sio kwamba ubingwa unaokwenda kuchukua labda ni wa kwangu au ni wa kwako wewe, hapana. Wewe unaenda kuwakilisha taifa zima.
Ya, labda tu nikuhakikishie kwamba sitaweza kuangusha, sitaweza kuliangusha taifa langu kwa sababu nimejiandaa vya kutosha.
Na nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Maisha yako maisha yangu. Lakini wakati huo huo nakuomba unavyokwenda kule usiniangushe hata kidogo.
Yaani wewe usiwaze kuhusu hilo. Najua natakiwa nifanye nini na ndio maana nikajiandaa. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usiwe na shaka, yani siwezi nikaenda kufanya jambo lingine tofauti na lile litakalonipeleka.
Nina imani. Kwa hiyo naomba ujiandae, muda sio mrefu nitakujulisha uondoke kwenda Thailand.
Sawa, sawa.
Sawa? Basi mimi naomba nikuache kwa sababu tumeshaongea tumeyamaliza haya.
Sawa.
Sitaki nikaja nikasikia tena unavyoenda kule yakaanza kutokea tena mengine. No.
Yaani kuhusu hilo ondoa wasiwasi.
Sawa, basi mimi nakuacha. Asante sana.
Mwanangu mwenyewe.
Da.
Sikiliza mwanangu, jana mwanangu. Nusu ni roche babu. So wale mafala mwanangu wa Zambia mwanangu. Kwanza kutoka mwanangu, au mwanangu mlishani. Amwifo bwino. Hii mfuma kwisa mfuma mgu Tanzania.
Oh.
Ndefu yako ya kumanzese. Kumanzese. Naliku shibani. Mwanangu ndefu yako ya kumanzese. Hii ndefu haya. Okay, yakentule. Ku Tanzania nali kuishiba. Leka tu ya boy. Asi nikamchukua pale babu. Nimpeleke Manzese akachukua mazagazaga fresh. Basi mwanangu nikampeleka Danida. Kule msituni. Babu kule kule mwanangu nikawasilisha mwanangu saula kila kitu mwanangu fulenga kila kitu chukua nini? Chwa! Sasa nayo babu.
Sema nini mwanangu? Wewe mwanangu, wewe mazingira yako kuna mimi na mazingira ya mchumba tu mwanangu. Oh mwanangu Manywala, oh mwanangu Crazy, oh mwanangu Nunda, sijui mazingira yako napenda sana wa chumba. Alafu mwanangu mimi nakuangalia tu dakika moja. Sema nini? Kibosi, si unajua zile. Hapa nyewe mwanangu mimi sitoka kizembe jana usiku, si unajua zile. Kilipata mbaya ile hapa la kwenda tu.
No? Tuone mwanangu.
Cha mabebi bwana.
Tuone basi tuone huyo mtambo babu nani. Tuone hilo dogoli babu.
Wewe ni bala misusu.
Ah, mwanangu nasema.
Wewe.
Oh, mwanangu Dame, aka Van Damme.
Hapa sio kwema.
So kwema.
Ni kuna issue ya gari mmepiga.
Gari.
Swali, si unajua ni haya mazingira gari kumbe blaza, sema nini unajua? Jana niliingia hapo juu mtaani fulani, kuna mtaa unaitwa Monoxy, sio Monoxy, si unajua si nikikuta kigari fulani hivi kinalia wewe wewe wewe, nikakichukua nikampelekea mtoto wangu. Ndio hicho.
Hebu acheni kujitoa akili basi. Msijitoe akili kabisa. Hiyo issue ya gari mliopiga. Na kibaya zaidi hilo gari mliopiga ni la girlfriend wangu. Kwa hiyo sasa nawapa siku mbili, kesho na kesho kutwa. Hiyo gari isipopatikana sidhani kama tutaelewana.
Ya mwanangu mimi naelewa mwanangu, mimi nakujua sana mwanangu kwamba wewe mwanangu ni bondia sana. Wewe si hapo mimi nakubali sana show zako babu. Sikia mwanangu. Sisi jana kuna mchongo tuliopiga sio wa gari wala nini. Sisi sana tunapiga michongo lakini mchongo kama wa gari.
Donda, donda, donda.
Haku au umepiga wewe.
Donda sikia, mazingira gani mimi kuna gari niliokota. Wewe unajua kama mazingira mtoto.
Oya, oya, oya. Usiwe kesi. Siku hizi mbili nahitaji gari.
Gari gani tena unataka babu?
Donda.
Wa mwanangu Dame. Dame. Oh amuni. Sema nini babu? Wewe si unajiamini babu?
Ndio.
Sasa sikiliza mwanangu. Wali nasi roho ya Mungu babu haipingwi dadi au sio?
Yule mshamba tu, si unajua zile fomu hizi kichwa, si unajua zile afu sasa atuolee sheria. Hapa ni uchizi tu na utaila, si unajua zile. Kwa mwanangu usiwazi yule mtoto tu kavu. Alafu nasikia sasa mwanangu.
Eh babu.
Unaona yule mtoto?
Eh.
Mtu anajiita mtufuatilia tumingie mtaani kwa tukamsomee kesi mama tukampiga mapanga mengi mengi, si unajua zile.
Afu sikiza, sijui ni nani kwa sababu yeye ni bondia sio unapiga ngumi.
Wewe ubondea huko babu, bondea huko babu.
Babu bondia kwa babu.
Kwa tuingie kwanza tuondoke tukajiandaa tukafanya mazingira ya kumkili.
Huyu kweli jiamini babu. Haina.
Nangu nyinyi mnafeli kweli. Sema nini nangu, tuacheni tu masiala. Huyu bwana kiukweli, yani tuseme tu yale masiala, yani alivyokuja na sasa hivi. Tofauti mwanangu, sasa hivi uko vizuri, hauna naambia.
Jaje uko timamu sana mzee.
Asema unajua shida ya huyu pumzi kisoda, upepo.
Pepo hana.
Hana upepo.
Sasa unajua huko kule kwetu kule mambo haya ni watu wachache sana, afu unavunda hivyo unakosa company. Kwa hiyo ila nashukuru nimekuja hapa. Nahisi wazee wa kazi kazi, yani lazima niwe vizuri hapa.
Yaani so kazi kazi, wazee wa kiwinji winji.
Wazee wa winji winji.
Winji winji.
Ya, wazee wa winji winji.
So unajua zile.
Hapo sawa.
Sema kimazingira. Wewe mimi mshikilie sana wewe mwana. Mshikilie kinoma wewe bwana wewe. Uko vizuri.
Dino. Mchizi anapigisha pani.
Mwanangu kanipigisha padi wewe kichomi hapo hapo yani.
Si unajua? Watu wengine watapotea.
Mwanangu, Gaigai, hichi chombo kinakunjuka.
Asema shida unajua huyu kalelewa mazingira fulani ya kishuashua hivi. Kwa hiyo hata miguu balance, yani huyu inabidi tumpe sana taili, apige sana taili nini miguu iwe safi yani.
Kazi miguu. Mambo afya tukafyatuka visarakasi nini hivi hivi.
Ile kawaida. Sasa najua nimekuja huku nitakuwa tu vizuri kwa sababu huku wazee wa winji winji.
Ya. Sana. Yaani wewe mwanangu kiukweli mimi nakusikupanga. Yaani ukimshikilia huyu bwana ukamkamatia vizuri, bwana huo anakunyosha. Wengine tulikujaga ndo vile vile. Si unajua? Alianzaga huyo akafuata huyo. Kwa wengine hapo tulikuja ndo hivyo hivyo. Yote mwanangu tunafanya, mwanangu mnajitoa sadaka lakini da. Oya, mimi sio mkaniita mkuda lakini da mwanangu, mimi mwanangu nakaa na mskuti nikamwangalia yule bwana yule kwa meneja nimemwangalia mambo yake ujue. Yaani kama eleweki, yaani mnamuonaje?
Hapo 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 kwenye meneja hapo umenikumbusha. Bwana ndugu zangu, mimi sione nina furaha sana siku ya leo sababu nimepata taarifa njema. Wakati tupo mazoezini, kuna muda simu yangu iliita, nikaenda pale kupokea, nikakuta ni meneja akanipigia. Na akawa amenipa taarifa kwamba bwana, ukitoka mazoezini ukishatulia nyumbani tu basi nishtue mimi moja kwa moja nakuja. Na kweli meneja kaja bwana, kuja ananipa taarifa kwamba katika ule mwaliko wa Thailand ambao watu wanataka kwenda kufight kickbox, na mimi nimo nikaiwakilishe nchi yangu yani. Kwa hiyo nikasema ni taarifa njema hizi nikiwaeleza hata ndugu zangu nyinyi na nyinyi wazoefu wa siku nyingi pale dojo, mnaweza mkanipa mawili matatu ambayo yanaweza kanisaidia huko ninakoenda.
Yaani
Fresh yani, au sio?
kwa yaani wewe mwanangu, wewe umechaguliwa. Mwanangu na vitu vingine nimewekea. Hivi kuulize swali. Nikusogelee maana sikusikii vizuri, sijakusikia vizuri. Kwa hiyo nataka kuniambia meneja alikuja hapa na alivyokuja hapa akakwambia lile sekeseke la kwenda kule Thailand kwa Tom Yum kule kwenda kupambana, lile sekeseke limekudondokea wewe na sio sisi.
Hapana, sioni kama ni jambo baya kwa sababu
Babu. Kwa hiyo sisi inakuweje? Sisi vimvuli.
Mgaigai, bado kumlaumu mdogo mimi naona kama ni mkosi. Sababu hapa kama ni mpumbavu ulishamwona toka mwanzo. Aliposema kwamba meneja eleweki sijui na nini. Huyo ndo mpumbavu ambaye ameamua kumfuata dogo nyumbani bila kuja mazoezini.
Bayo, sisi tumetoa miguu yetu tulipotoka tumekuja hapa.
Unaona?
Tunaashiria ni nini?
Sisi ni familia mzee.
Sasa kwa nini huyu apewe taarifa afika kaa nayo mpaka sisi tunafika hapa ndo anasema? Meneja kwa nini sisi hajatuona mazoezini? Kwa nini asituite wote nini akatuambia bwana kuna 1 2 3?
Mbona mlaumu vipi huyu? Huyu niletewa taarifa.
Babu wewe ukilichimba babu.
Babu wewe, kama legend tushaona ma legend of Sia sijui Tangali huko tushawaona kitambo. Ulibaki hapa kitambo tangia muda mrefu. Unakaa sekeseke limekuja wewe unajichukulia poa hivi hivi afu anaenda mwanangu. Wewe sisi wamoja wanangu, sio? Sisi wamoja.
Wewe babu star sikiliza.
ndio maana nikawaeleza jamani.
Kwa nini ukubali? Kwa nini ukubali kwenda kati sisi wenyewe tumebaki hapa muda mrefu, wewe unatuona sisi wamoja, alafu unakuja kutuona unachukua sekeseke unatoka peke yako. Wewe mwanangu unaona dili wewe?
Mwanangu, yaani hii issue dogo hana lawama yoyote. Kwa sababu hata kama ingekuwa ni mgaigai wewe
Wewe
Babu,
tungewafikisha.
utatuambia nini babu
afu unajikuta
Usinikataa
bana wewe?
Yesu, sikiliza. Huyu ndo kafeli. Haiwezekani sisi hatuache huko tola. Wao wamechukua ile dili kwa leo naye fresh au sio?
hapa kumfollow manager mzee.
Sikia mwanangu. Mfolo baki si hatuelewi hilo. Sikiliza mwanangu. Wewe umekubali kwenda huko. Si umekubali afu mtuache sisi wanangu leo ukatona wanangu nyinyi mnafaidi na nyinyi. Sasa sikiliza, nakubariki mwanangu, chukua viatu nenda kafigie huko mbele. Kichwa kaa panzi.
Oa sikia. Wewe walini pale gym mwanangu?
Kweli mimi sio siku nyingi.
Sasa sikiliza. Wewe kaa na huyu mpumbavu mwenzio huyu, muyajenge mnaoyajenga ya kijinga jinga. Wewe sikiliza mwanangu, sema baridi tutasema.
Oya Junior, naona ni
Janja.
Babu achana na mimi mwanangu.
Janja. Sikiliza. Sikia. Sikia. Wewe hustahili lawama aina yoyote katika hili. Kwa sababu sisi tuna uongozi na uongozi ndio ulioamua kuja kumfuata wewe na kuja kuweka wazi peke yako. Hapa kumfuata ni meneja. Ila pia meneja alichokiangalia hiyo kwa upande wa pili ni kwamba wewe anao uwezo wa kukadiria kiwango chochote kile cha pesa anachokihitaji yeye. Na ndio maana ameamua kutoa. Kwa nini asitutoe sisi? Ngoja nifuate meneja tena kujibu mzee.
Oya mwanangu. Unajua ile mwanangu ile hedi inauma ni mwanangu ujue. Si unajua zile skuti na skuti, yani kichwa skuti mwanangu, naona mambo anakuja yani ah. Oya. Mimi ujue sielewi mwanangu kuhusu. Nyinyi mnaonaje kwanza kuhusu ile mchongo wa mshikaji kwenda kuingia kule mbele mwanangu kufight mwanangu? Sisi tumeachwaje na yeye kachukuliaje?
Babu, yani unachokifikiria wewe na unachokiwaza wewe, mimi mwenyewe kinakiwaza vile vile. Yaani mimi mwenyewe kichwa kinaniuma vibaya kuliko hata wewe. Mimi nashindwa kula kwa sababu yule mtoto rafiki yangu. Yule mtoto wa lini pale jimu. Leo bosi anamkatia eti oh safari sijui nini, safari inamhusu nini? Kwa nini usiende wewe ndugu yangu? Au kwa nini asiende bwana Bayo hapa? Kwa nini? Passport yake bwana inakaribia ku expire sasa hivi. Hana safari mwamba hata moja.
Najua kukaa kimya sio kama nafurahishwa na upumbavu uliotokea. Ila kitu kinachoshangaza ni kwamba udogo anapiga mateke kufuru. Wewe unapiga ngumi vibaya mno. Panchi zako nzito. Dogo kanikuta dojo, kanikuta pale gym. Oh, inakuwa kwaje dogo anapata safari kia sana sana.
Sikilizeni mwanangu, nyinyi mnakuwa mnafeli sometime gani mnakuwa vile amfikiria amuoni, si unajua zile. Oya, ba mdogo, yule sio babako, yule sio mamako, yule sio nani yako, hatujuani, si unajua zile. Mimi wewe sikujui, wewe sikujui. Inabidi hapa tuchengeze mchongo mwanangu, tuingie naye yule tufanye chochote kile mazingira sisi tuende. Yule oya
Tunafanyaje babu?
huyu.
Yaani hapo hapo ninapotaka mimi tunafanyaje?
Oya wanangu, tunaingia mikataba, tuna saini mikataba mwanangu. Baridi mwanangu. Mimi nasema hivi, Mungu mwisho mstari hapa nje. Tukitoka hapa kuna Mungu, tunafanya mambo yetu. Tunaingia dichi. Naanza hivi, sikilizeni.
Vipi bwana? Mbona asubuhi asubuhi namna hii?
Yaani kweli asubuhi, lakini meneja samani kwa hili sababu bila taarifa.
Ndio.
Unajua jana sijaingia gym.
Ndio.
Kwa hiyo dogo kuna taarifa fulani akaja akaniletea night ile kwamba kumbe kulikuwa kuna nafasi zimetoka za kwenda, kuna mwaliko wa kwenda kufight nje, na katika ule mwaliko umeona umempointi yule dogo Dani yule.
Okay. Ya, ni kweli. Ni kweli kama ulivyosikia iko hivyo. Na nimefanya hivyo kwa sababu nimeona pale kambini, pale gym kuna matatizo mengi sana ambayo yapo. Lakini nikaja nikamchagua bwana mdogo amekuja jana tu hapa. Performance yake nimeona ni kubwa zaidi. Na ndio maana nimeamua kumpoint.
Ndio.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Pale kazini kuna vitu ambavyo vipo mimi nashindwa hata kuvielewa. Yaani vimejaa fedhea, dharau, kiburi, sijui kwa sababu ni Wakongo wa ile gym, mimi sio kuelewa. Lakini relax. Usiwe na wasiwasi. Safari bado ziko nyingi. Utakwenda tu. Lakini nimeamua kumpoint huyu hapo kwa sababu anakwenda kuchukua ushindi. Sio wa kwetu sisi, ni wa Tanzania nzima.
Ndio.
Lakini ukiwa unaanza kuzungumza sio mambo mengine mengine haya, hebu yaondoe weka kapuni.
Nimekuelewa, ila samani. Yaani Mimi naona mimi kwa sababu na wapi tumetoka, unajua?
Ndio.
Na ni wapi tulipitia mimi na wewe ama mimi na jimu yangu. Ni miaka mingapi nimeishi katika ile gym?
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Hebu nisikilize kitu kimoja.
Na.
Wala sijapotea. Na niko serious kwa hili. Na meneja tabaki kuwa meneja. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nilipompoint yule pale, niliona performance yake ni nini.
Ni kweli.
Nimeona pale watu wengi wanafanya bla bla sana kwenye mazoezi. Sawa?
Yeah.
So hata wewe mwenyewe umekuja hapa, sio kwamba ndio mwisho wako wa kusema kwamba hutusafiri. Safari bado ziko nyingi. Na mimi kama meneja lazima nikupeleke. Lakini nashindwa kukutoa kwa sababu performance yako bado haijakaa kwenye ile level ambayo mimi naitaka mimi. Sio kama unaelewa vizuri.
Mimi nakuelewa. Na kingine mheshimiwa, mimi niliangalia kwamba udogo kweli ni wa muda mfupi tu pale gym.
Ndio.
Amekuja kwa muda mfupi tu na mpaka akapewa nafasi. Huenda meneja kuna kitu alichokilenga, ama huenda meneja kama binadamu naye kuna kitu alichokikosea. Meneja,
Hebu sikiliza. Inaonekana sasa kama unaanza kunifundisha kazi. Sawa? Umeonekana kama unaanza kunifundisha kazi. Umekuja nyumbani kwangu kunitusi, si ndio?
nimekuja kuelekeza ukweli kwa kuwa ulichokifanya umekikosea.
Toka nyumbani kwangu.
Siwezi kuondoka bila kuweka wazi.
Bayo, nisikize kitu kimoja. Kama ndio hivi unachokuwa nakizungumza hivi, hutapata safari hata moja.
Kwa sababu ya maslahi yenu binafsi.
No, sio hivyo.
Mameneja wengi wa Tanzania ndio mnafanya.
Eh bwana,
Mnafanya mambo yenu kwa sababu ya maslahi yenu binafsi. Okay?
please, hebu nisikize kitu kimoja. Unanipigia kelele. Hebu toka nje.
Kwa sababu ni kwako tutakutana.
Toka nje. Toka nje. Bayo, nisikize kitu kimoja.
Naam.
Kwa tabia ulionyesha hii hapa, kwa fedhea na kiburi, huwezi kusafiri hata trip hata moja.
Kwa hivi ulionipangia mimi safari. Ushakupangia safari wewe?
Nimeshakugundua kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nitabaki kuwa meneja kama meneja. Na nitabaki kusimama kama meneja na hautasafiri hata safari hata moja.
Kwa wewe ni wewe na miaka 6 sija kutoka hata siku moja. Unakuambia meneja yangu, wewe meneja yangu mlishaji.
Sawa. Basi endelea kufanya kiburi chako.
Hauja kunitafutia safari hata moja. Kwa hiyo siwezi kuhofia kwa lolote kwa sababu dojo ziko nyingi na naenda kufanya mazoezi sehemu nyingine.
Wewe, hebu toka. Toka. Bara gani ni asubuhi namna hii? Bara gani ni asubuhi namna hii?
Unajua nini mwanangu? Unajua ile wanasemaga, unajua ile msela itikeli inabidi zizingatie, si unajua? Na hasa ukiwa mgaigai inabidi leo unakaa unafikiri unaskuti, si unajua? Mwanangu mimi nimeskuti nikaona da. Watupa manyanga pembeni mwanangu, mimi nimefeli, si unajua? Inabidi nikupe support ya maana kwa sababu ile tusije tukalumbana kisa kwa sababu kama teke kwenda kuumia kukuana vitu vidogo, si unajua kupanda ndege tu. Kuna mwanangu, bora mimi nimekuja kwako nini ile tu forget. Yaishe. Mimi na wewe tubaki kama wana kama kitambo, unasema.
Ondoa shaka. Niambie tu, hamna shida.
Mimi mwanangu nimekuja na plani. Unajua nimecreate libunge la plani mwanangu kwa ajili ile mazingira wewe upate kuweza kuwini ile mipango. Si unajua, sio unanielewa unavyopanga vizuri.
Hilo ni jambo zuri hilo. Hebu funguka ndugu yangu.
Umo uzuri unaona sasa. Bwana, mimi nataka kupanga mwanangu hapa. Issue moja. Mwanangu mimi nataka nikupeleke kwa long time. Nataka nikupeleke kwa long time.
Mtani?
Mganga ni mganga wa kienyeji, si unajua kile kigagula kule kati. Mwanangu kule mwanangu ndo mwisho wa matatizo, nikikupeleka huko mwanangu fresh.
Nisikilize. Nisikilize kwa umakini. Katika maisha yangu sijawahi fanya hilo swala la kwenda kwa mganga wa kienyeji kujihusisha na masuala ya kishirikina. Tumeelewana?
Huyo wapi wewe mwanangu leo wapi? Wewe unashindwa kumkataa Mungu, unakataa tu gari, unamkataa tu God mwanangu. Watu wengine sasa hivi leo mwanangu washakata moto. Wewe ukifa umekufa, hakuna unaenda wapi? Sikiliza mwanangu kupange, sikiliza kwanza kupange. Wewe ukiita mwanangu ukataa kataa, watu washaloga mwanangu, unajua eh? Watu wameroga, unaweza kupanda ndege mwanangu kaishia kati tu, ndege inachochea mwanangu, unapigwa bomu juu kwa juu unakufa na kwa mwingine.
Nimesema sihitaji hilo swala.
Mwanangu sikilize nikupange. Unajua wewe uhakika, ujue mimi ninachokupanga, ujue wewe uhakika ujue. Yaani ukiingia huko mwanangu cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete mwanangu, unatoka mwanangu na kuelenga nginga, ukipiga moja yenyewe kila mtu ashangilia bebe nini. Oh, si unajua safi.
Na labda tu nikwambie kwamba muda mwingine unapokuja nyumbani kwangu uje na maneno ya msingi ya kuja kunieleza, lakini sio hayo maneno yako ya kipumbavu.
Wewe ushakuwa mpumbavu tena. Kwambia uzambi unaendelea mwanangu na mimi mpumbavu. Sema nini mwanangu? Tusije tukagombana kwa sababu ushaanza kuitana pumbavu hapa, tusije tukazinguana bure. Baridi. Haina noma. Wewe utakufa kivyako, mimi nitakufa kivyangu. Yaani jamaa jinga kweli. Poa, shemeji yupo hapa.
Shida yako.
Bwana, mimi kilichonileta hapa ni kwamba tu ninahitaji nifahamu, labda unijuze zaidi, unieleze kwamba imekuwaje mimi kuwapa taarifa nzuri zile za kwamba nimechaguliwa kwenda Thailand. Ndugu zangu mmechukia, yani mmeondoka kwa hasira, au nimekosea nini labda?
Sikiliza dogo, nikwambie kitu kimoja. Sisi kwetu umetuletea shida sana. Tena sana, tofauti na unavyofikiria. Wewe na meneja yako mmeshirikiana sisi kutuumiza. Umetuletea sana shida. Lakini sisi kwetu sio shida. Shida ipo kwako.
Yaani shida kivipi hapo?
Hivi wewe unajua watu unaenda kupambana nao?
Najua tu kwamba naenda kupambana Thailand, lakini sina experience na watu wa kule, kwa sababu ni safari yangu ya kwanza, ila najiamini nimejiandaa vizuri.
Babu, hakuna kujiandaa. Wewe una muda gani pale jimu?
Hata mwaka sijamaliza,
Sisi tuna muda gani pale jimu?
ni muda mrefu.
Lakini watu ambao unaenda kupambana nao sisi wenyewe hatujiamini. Ila sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Meneja akakuchagua wewe, kajua kabisa anakuweza. Kivyovyote vile. Tabia ya meneja ni kuwatoa watu sadaka ili afanikishe mambo yake. Sasa kwa sababu wewe ni mgeni na kachukulia anakuweza nini, kahisi kabisa akikupeleka wewe hata ukifa hana shida. Kwa sababu kwanza ni sheria, mtu akifa kwenye mchezo hakuna mtu akulaumiwa kwa sababu ni mchezo ambao umehalalishwa. Kwa hiyo umejitolea mwenyewe, hata ukifa umejitolea mwenyewe pia kifo.
Lakini Junior, sidhani kama kwa meneja yule anayefahamika anatoa watu wanaenda nje nini, anafahamika na serikali inatambua hilo, ni kwamba atapeleka mtu dhaifu ambaye jopo lililopo nyuma yake litashindwa kujua kwamba huyu mtu ni dhaifu,
Babu, huo ndo ukweli. Yaani huo ndo ukweli kwamba hii issue haina maslahi yoyote. Yaani vyovyote vile utavyofanya, lakini ukae ukijua kabisa kwamba issue haina maslahi. Labda nikwambie kitu kimoja. Watu ambao unaenda kupambana nao wanatumia mizizi. Hilo la kwanza. La pili, watu wamekomaa ugoko, wanapiga nondo ile ndee, ndee, na nondo inapinda. Wewe wajuzi tu babu, mtoto akishua rafiki yangu unataka ukapambane na wale watu ndugu yangu.
kwamba hii ni safari ambayo haina manufaa yote. Basi sawa, wewe unanishauri nini ndugu yangu?
Mimi cha kukushauri wewe, achana na hiyo issue. Yaani achana nayo, alafu muangalie meneja anafanya nini.
Basi sawa.
Haina noma, lakini fresh pamoja.
Ah, sawa ndugu.
Karibu bwana, karibu.
Hamna bwana, mimi hata ndani siingii.
Oh, shaanza sasa ndugu yangu. Humu ndani kwani kunanuka mavi na wewe bwana?
Ah, hamna. Si unajua tena nataka niwe ofisini kule hakuna mtu, shemeji yako ndo huyo.
Sasa sikiliza. Mimi kwa nataka tuongee kitu kimoja cha msingi.
Kipi hicho?
Umo. Napokubali mimi unapenda kunisikiliza. Bwana, unajua shemeji huyu bwana huyu mwanangu mimi ndugu yangu pacha yangu amepata hii wanaita scholarship zile sijui za kuhama kwenda huku kwenda kufight. Sio nakwambia kwambia kitu kama hicho.
Ah, hilo nalitambua.
Akwambia umeona alivyokuwa kubwa.
Nalitambua ndio.
Sasa mimi mwanangu hapa nipo happy so kitu yani nipo happy ile ile sasa hapa eh. Yaani hakuna kitu nilichofurahia kama hicho.
Eti.
Sana.
Hata mwenyewe pia nimefurahi, yaani namwombea kwa Mungu mume wangu ashinde.
Umo. Umeona umo kwenye kumwombea Mungu sasa. Ndio panapokuwa panaleta shida na hadi wewe yule bwana anakuwa anashindwa kuelewa.
Kweli?
Haki ya mama nakwambia, haki ya mama yangu yupo hapa na mzungu mwingine yupo juu.
Okay, ko hapa tunafanyaje?
Umo tunapofanya umo tufanyeje mimi na wewe? Wewe cha msingi najua kila siku wewe unamwombea.
Ya ndo hata hivyo naenda kanisani kila siku namuombea mume wangu.
Sasa hapo kwenda kanisani na mimi huku ndugu yake najiongeza upande wa pili. Yaani mradi yeye afight awe mtu konki. Si unanielewa yani hapo nachokiongea bwana mkubwa mama yangu.
Ya nakuelewa.
Umeona?
Sasa kwa tunafanyaje?
Umo. Mimi bwana nisikufiche. Mimi mwanaharakati ngengemkeni mito mingi nikaona hebu shika kwanza.
Kitu gani?
Shika kwanza. Shika. Hiyo inaitwa ngengemkeni mito mingi.
Ndio inafanyaje?
Hiyo nakupa maelekezo yake taratibu. Hii ukienda ukamixia kwenye chai kidogo, sawa? Ukamixia kwenye ubwabwa, chakula chochote, hata ugali au kwenye maji yoyote yani, juisi mfano na vyakula hivi. Umeona? Yaani ukimixia hivyo vitu, akienda akatumia akala, mwanangu anakuja kuwa na nguvu kishenzi. Anapata nguvu mara mbili ya pale alivyo. Najua ndio yuko sawa.
Kwa hata mimi nikiitumia hii hapa naweza nikawa niko vizuri.
Yani barabara, sema sio kwa wanawake, kwa wanaume. Barabara. Kama ungekuwa mwanaume ungetumia hiyo, ndugu yangu, yani kama ndo sehemu zingine ulikuwa mdhaifu unapiga vizuri. Sio unaelewa? Sasa hii inamboost, inaenda kuboost zile nguvu, inaenda kuboost mifupa na ile misuli, anakuwa ile yani kipiga moja ile kiking. Babu wenyewe mimi sikufichi. Hata vitu vingine wewe mwenyewe ukimpa hiyo, kaingia naye sehemu fulani, ndugu yangu utafly show. Akia mama anakwambia mimi nampenda ndugu yangu na nataka afike mbali. Nataka akienda huko ndugu yangu, hiyo sio kwa ajili yako wewe wala mimi. Hiyo akirudi huko arudi na ushindi wa kilo 2 kwa kila mtu yani.
Basi nashukuru Shem.
Haina noma.
Basi ngoja mimi niwe nyumbani.
Sasa iweke kabisa nione unaweka.
Umeshata na mimi?
Aeka utadondosha.
Aya, asante mimi naeka.
Umeona? Mwanangu vitu vingine usio na wasi. Yaani ondoa shaka kabisa yani. Yaani unajua hii ni sawa unacheza mchezo na mtoto mdogo. Si umeelewa? Wewe ondoa shaka. Mimi nilichokifanya mimi mwanangu, nikakusanya mazagazaga yale. Nikakusanya, nikaja nikampelekea yule kigagula yule.
Ah.
Mwanangu, yani yule kazi imeisha kimazingira. Yaani kazi ishaisha, kazi imekuwa imeenda straight. Mimi sasa nakwambia.
Kama naanza kukuelewa. Unajua hata ulivyokuwa umeanza nilikuwa sijakupata kidogo. Sasa hivi naona kama naanza kukuelewa elewa.
Kwa hiyo mule ndani kote ulikuwa hujanielewa.
Babu, jao kuna shemeji yako ndio maana ulivyo na ile kama sielewi.
Kwa hiyo mwanangu, kama nilivyokupanga, ondoa shaka. Kitu kinachoitwa shaka wewe ondoa. Sababu huu mchezo tunaocheza sisi tunaonekana sisi kabisa ndo washindi. Sio unajua zile. Tunacheza mchezo na mtoto mdogo. Hapo tunachokifanya ni kucheza mchezo na yule dogo kimazingira hayo. Yaani mimi nilichokifanya mimi mwanangu, nikasema hapo mwanangu haishindi. Haipingwi, haipingwi dadi. Si unajua zile nikachukua mazingira nikaenda kwa nani unajua? Mtani mmoja yupo kati, ndichi side. Si unajua zile? Yule kasha forget mazingira yote. Yaani yule kupiga kitu chenyewe. Kalifanyia manjegele njegele kama unajua nikasema unajua zile nikasema hapo mwanangu ile shout out. Si unajua? Kwa hiyo mwanangu huyo
Ndio maana nakukubali ndugu yangu. Alafu unajua yule dogo anazingua. Yule dogo kaja hapa, mimi nimempanga. Wewe achana na hiyo issue.
Kumbe alikuja.
Kaja kuomba ushauri kwangu.
Hii kuna watoto kweli hawana akili.
Sijui umenielewa.
Kaja kuomba ushauri kwa mamba.
Alafu mimi najua yule katumwa na kijiji.
Dua.
Sema nini? Hiyo issue inafanya kazi kwa muda gani?
Sikiliza. Wewe nilikwambia huyo wrong tani mwenyewe. Babu huyo kanipa guarantee na mimi nakupa guarantee hiyo hiyo. Yule akipiga kile kitu. Babu, tunahesabu leo, kilala ukiinuka kesho beki. Kuta mwanangu ana chupi tu ananing'iniza anatembea nayo. Anacheka mwenyewe. Mama. Sisi nakupanga. Vitu vingine hizi tunacheza nao tu watoto wadogo sio tamba kijinga jinga sio wenyewe tuna njaa kishenzi.
Fresh mwanangu, mimi nimekuelewa.
Haina noma, haina hiyo.
Au sio?
Mtu ana babu.
Alafu kimya tu.
Serious.
Nakubali.
Kimya. Oh, ukifika pale unacheka afu unacheka mara moja. Oya poa mwanangu.
Bora.
Baby Damien. What? Kwani umenidanganya? Lakini kwani umeamua kufanya hivyo, Shem? Kwani umeamua kufanya hivyo mume wangu? Lakini kwa nini? Kwa nini, Shem?
Sikia, wewe unapiga kelele zinakuwa nyingi, unakuja pwa pwa.
Lazima nipige kelele mume wangu, mimi huko mimi sielewi, mume wangu kaungua kichwa, mimi naogopa. Kwa nini umeamua kufanya hivyo, Shem? Kwa nini lakini?
Oya, usiniletee uchawi basi. Ujue unaniletea uchawi unakuwa
Leo unaniambia hivyo wakati wewe ndio ulinipa hizo dawa, Shem.
Wewe unataka mimi nikupangeje? Sikiliza sasa nikupange. Wewe bwana.
Kwa umeamua ulifanya makusudi au?
Nisikilize, sio makusudi unavyojua wewe. Kwa mimi jana wewe nilikwambiaje siku ile? Nilikwambia bwana sikiliza. Yule bwana akiona anabadilika anaanza kuwa yule.
Sikuelewi, mimi sikuelewi kwa nini. Nataka nijue sababu ambayo umefanya mume wangu amekuwa hivyo. Nataka nijue kwa nini.
Sasa nisikilize. Usiniletee nzi kwa sababu unaletea nzi, unajua kwa hapa inakuwa jenge. Wewe umemwambia nani mpaka sasa hivi?
Mimi hivyo silijui, nataka nijue sababu ambayo umefanya umfanye hivyo mume wangu.
Wewe hutaki kuelewa, wewe uelewage au sio?
Nataka uniambie.
Unataka kujua nini sababu?
Ndio, nataka nijue sababu ni nini. Nataka uniambie shida ni nini.
Nisikilize taratibu basi. Mimi sio mwalimu wa shule nasema hivi wewe mazingira yanachelewa. Unataka kujua sababu.
Ndio, nataka nijue sababu ni nini.
Mume wako bwana. Mimi nimefanya vile. Nimeamua kumpiga kizungumkia kwa sababu gani? Nilikuwa nataka iwe.
Wenyewe hodi.
Oya jamaa uko ndani amka. Oya hapo ndani.
Hapo ishakuwa jao hapo mlango wenyewe unaona geti lenyewe lishafungwa. Sasa la msingi na la sekondari mafitu kwa mpango tuingie.
Unajua ni mpumbavu sana. Yaani kuhusu kufunga mlango kuna nini? Kuna zuia usiingie ndani. Ina maana mafunzo yako yote ni bure, si ndio? Mpumbavu mkubwa.
Kwa mimi mpumbavu na kwambia mwanangu tuingie humu ndani tu, mlango umefungwa. Haya unapitaje kichawi chawi au? Wewe wanangu tusiharibiane siku babu. Mimi nimeamka leo Jumatatu.
Wa sheria mwanangu. Sema nini? Mimi nataka nikuonyeshe wanaume kwamba humu ndani naingia.
Oa, wewe mwanangu unafanya nini sasa mwanangu nyumba za watu hizi hapo utapigwa shoti za umeme ufe.
Kwani kilichotuleta ukijui wewe? Eh? Wewe unalimaliza vipi ile swala ukiwa getini hapo? Alafu sio na akili zako ndogo unajua wewe.
Unaona tatizo.
Janja la kuheshimu ujue. Tutalimunya hapa nje ujue tumalize ujue mimi na wewe ujue.
Oya hii mwanangu.
Usilete pumbavu ujue.
Oya wewe unitishi. Afu unitishi kichoko humu ndani akinitishi mwanangu baridi. Unaona tekeje?
Sikia. Mimi ninachotaka kwanza niingie nimalizane na ufala humu ndani alafu nitoke kwa wewe mpumbavu mmoja nikuonyeshe. Huyu mwenza eh.
Au sio? Wewe kavu kama kavu wengine alafu jue mwanangu. Sikia sasa nikupe mbinu, acha hizo mwanangu.
Sasa mimi ningekuwa wasemaje?
Sikiliza, fanya hivi. Hapa mwanangu cha msingi na cha sekondari hata sijui tufanyeje, sijui. Sema nini? Wewe ulikuwa unatakaje?
Sikia mwanangu. Huyu fala bila kulimaliza leo hatuwezi kulimaliza kwa siku nyingine yote. Lazima huu mchakato leo uishe.
Kwa hiyo
La sivyo kesho unaweza ukamkia huko tena.
utafanyaje sasa mwanangu, tufanyaje hapa?
Cha msingi ni kumwangalia meneja na sio swala lingine.
Baridi basi haya. Poa basi fanya hivi.
Bosi uende juu.
Wewe kafu nini hiyo hii? Wewe mwanangu umeona masiara katika ukweli?
Kwani wewe si mfupi? Kanuni ya mfupi si ngazi na kuingia ngazi.
Mimi siongeaje na paka poda wanaingia ndani paka wewe unajua nini?
Kwani hapo sikia mwanangu, mimi mwenyewe siongeagi na watoto wa kike.
Baridi, nenda basi kama unajua na vipi.
Wewe unaongea kama
Wewe si uje ka vipi, achana huyo bwana njoo hapa.
Oya, mwanangu, huko kwani kuna uroda mwanangu? Mwanangu kama unakaa unapiga goma.